Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa New Planet Media. Kinachoendelea hivi sasa ni mikutano ya injili ambayo inaendelea mtaa kwa mitaa katika mji wa Songea. Hii ni kampeni ya kazi ya msalaba, kampeni ya injili katika mji wa Songea. Tunapita mtaa kwa mtaa na leo tupo kwenye kijiji cha Liganga, Liganga hapa Liganga Magengeni, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Rich anafanya mkutano wa injili, na kinachoendelea hivi sasa ni kundi kubwa sana la watu ambao wapo hapa uwanjani wakisubiri kuona kile ambacho kinaendelea. Hii ni baada ya mkutano wa injili kuweza kutamatika, ambapo kulingana na kibali chetu saa 12 kamili tunatakiwa mkutano huo tayari umeshamalizika. Na baada ya mkutano kumalizika, bado kundi kubwa sana la watu tunaliona hivi sasa linahitaji mkutano uendelee, na sisi ni watu ambao kupitia mtumishi wetu kupitia baba yetu Pastor Rich ni watu ambao tunapenda kutii sheria zile ambazo mamlaka ya kiserikali zimeweka, na wananchi unaweza kushuhudia malalamiko yao, wanatamani mkutano uendelee, na sisi tumeshakwisha kumaliza mkutano wetu, na kundi kubwa sana la watu ambao wanatamani huduma ya Mungu iendelee mahali hapa, na leo ikiwa ni siku ya tatu na kesho ikiwa ni siku yetu ya mwisho. Mungu ni mwema na tunazidi kuona matokeo makubwa sana ya kazi ya Mungu, watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wakikombolewa, watu wengi wakisaidika, na watu wengi, kundi kubwa sana la watu likimrudia Mungu kupitia mikutano ya injili ambayo mtumishi wa Mungu anapita mitaa kwa mitaa, na katika kampeni ya injili ya kazi ya msalaba ambayo inaendelea katika mwaka 2024. Hii ni New Planet Media, tunaendelea kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia huduma ya baba yetu Pastor Rich kutokea madhabahu ya Love of Christ inayopatikana pale Lisaboni Madizini, Songea mjini, na tupewe nafasi ya kusikiliza mojawapo ya watu ambao pengine wanazungumza, wanatamani kile ambacho kimefanyika hapa kiweze kuendelea. Tunatamani kupata nafasi ya kuzungumza na mojawapo miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano huu wa Injili, na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, anapata nafasi ya kuelezea kile ambacho kimeendelea hapa na jinsi ambavyo kundi kubwa sana la watu wa Mungu wapo katika eneo la uwanja wakitamani mkutano huu na mtumishi wa Mungu aendelee kuweza kutoa kile ambacho Mungu amempa. Habari za jioni.
Salama kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Agathon Claudio Kidue.
Ndio, pengine nini ambacho umekiona mtumishi wa Mungu amekuwa hapa kuanzia siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi na leo siku yetu ya tatu, nini ambacho umekiona na nini ambacho umeweza kujifunza katika ujio wa mtumishi wa Mungu hapa Liganga Magengeni?
Kimsingi mtumishi wa Mungu amekuja hapa kwa nguvu ambazo sisi hatukuwahi kuziona, na kimsingi watu wamemkubali sana kwa sababu wameona kwamba jinsi anavyofanya kazi, anawafungua watu, watu wanazidi kupenda sasa imani, anasoma maandiko, watu wanafurahia sana na watu wanapata uponyaji. Na watu wanamtegemea sana, wanamnaye kama unavyoona watu wengi walivyojaa hapa hivi. Yani wanamkubali kwa vile jinsi anavyofanya kazi zake.
Pengine huu mkutano mtumishi wa Mungu alikusudia ufanyike kuanzia siku ya Alhamisi na leo siku yetu ya tatu, na amekusudia Jumapili uwe mwisho, kwa siku nne amekuwepo hapa. Pengine jinsi ambavyo tunaona nyuma ni kundi kubwa sana la watu ambao bado wapo uwanjani na wakitamani bado mkutano uendelee. Pengine unaizungumziaje hii hali ukilinganisha na pengine watu wa Mungu wengine ambao wamefika, au pengine jinsi ambavyo taharuki ambayo imeibuka hapa kijijini?
Kimsingi kwa kweli mimi kwa kweli hata kama kwamba anaonyesha kwamba siku yake ya mwisho ni kesho, mimi kwa kweli kwa nafsi yangu sikupende nikubali kwamba kesho afunge mafundisho yake haya. Tulipenda ikiwezekana aongeze tena hata kama mwezi, kwa sababu watu wana shida, wanafunguliwa, wanapata uponyaji kama unavyoona watu wamejaa hapa. Na hata vile inavyoonekana kwamba serikali inabana kupitia muda, mimi kama wenzangu, kwa sababu panakuwa na amani, ulinzi uwepo, ilibidi wamruhusu tu afanye kazi yake mpaka inakuwa saa 2:30 afunge, kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya. Isipokuwa majukumu tu aliyompangia muda kuanzia saa 12 iwe basi naye anatii sheria. Watu wanagoma kutoka kama hivi unavyoona, kwa sababu alipendwa kesho naye hapo, wakihakikisha kwamba anatoa huduma kwa watu hao.
Mtazamaji wa New Planet Media, wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram, kupitia Facebook, kupitia YouTube pamoja na akaunti yetu ya TikTok hivi sasa kupitia jina la New Planet Media. Kinachoendelea hivi sasa ni kundi kubwa sana la Mungu, la watu wa Mungu wapo hapa wakitamani huduma ya Mungu pengine iendelee. Sasa neno la mwisho, ndugu yetu Agathon, pengine unawaambia nini watu ambao wanafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Nini ambacho unawaambia kulingana na kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa Liganga?
Okay, asante sana. Kimsingi Pastor Rich yuko vizuri sana. Nabii Rich yuko vizuri. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mbishi mbishi sana kuamini mazingira ya maandiko matakatifu. Lakini kwa sasa jinsi nilivyoona anavyofanya kazi kwa nguvu, mimi mwenyewe nimeamini. Yaani hapa naacha kila kitu namfuata yeye, niko pamoja naye. Na hata watu wengine ikiwezekana naosikia sasa, ikiwezekana naye waungane naye mkono. Kokote atakakwenda wamunge mkono. Wamunge mkono, asimwache peke yake.
Amen, amen. Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa New Planet, hizi ni updates ambazo tunakuletea kupitia kampeni ya Injili ya kazi ya msalaba ambayo inaendelea katika mji wa Songea na huduma ya baba yetu Pastor Rich kutokea madhabahu ya Love of Christ inayopatikana pale Lisaboni Madizini, nyuma ya shule ya msingi Madizini. Mimi ni Holiness Luambo na director wangu ni Prophet Adamu. Uwe na wakati mwema.